Naitwa Sofia Fredrick Kaduma.
Karibu sana.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwanza.
Amen.
Namshukuru nabii wetu James Nyakia. Kwenye madhabahu hii mimi nimepata mambo mengi sana.
Amen.
Kwa kweli sina chacha cha kumpa Mungu zaidi ya kumshukuru Mungu na nabii wangu James Nyakia.
Amen. Amen. Amen.
Kwa kweli Mungu anamtendea mambo makubwa sana James Nyakia.
Amen.
Asante mwana Mungu wa majeshi.
Amen.
Katika lile shuka nilivyolala hapa, mimi nilikuwa naumwa huu mguu. Kila nikilala nikipinduka hivi, mguu unastaki kabisa.
Unastaki, unakataa kabisa.
Unakataa mpaka nasema Mungu, Mungu, Yesu, Yesu, nisaidie. Ndio unakaa tena narudi huku unarudi. Nasema ni nini? Kila hivyo hivyo. Lakini nilivyotoka na lile shuka, nilipolilalia, kwanza nilipata usingizi kama wa mtoto.
Ulipata usingizi kama mtoto.
Kama mtoto ulivyosema nabii.
Na mguu umekuwaje mpaka sasa?
Sasa na mguu siku ya pili nafanya hivi, mguu uko sawa. Nikifanya hivi mguu uko sawa. Nasema Mungu wangu, mguu wangu umekaa sawa.
Kwa mpaka leo mguu umekaa sawa.
Uko sawa, lakini nilipoenda kuoga, nilipojiangalia hivi kwenye kioo bafuni, hapa pametokea bonge la kovu jeupe liko hapa.
Okay.
Sikuelewa lile kovu nini, lakini nilisema Mungu umenionyesha mambo makuu.
Niliwaambia baada ya kulalia ili shuka, Mungu atawaonyesha vitu vilivyo katika miili yenu ambavyo hamjawahi kuviona. Mnakumbuka? Niliwaambia Mungu atawaonyesha vitu ambavyo hamjawahi kuviona. Leo mtakapojifunika mashuka hapa,
Jesus,
kuna watu waliowatendea mambo mabaya watakuwa vichaa.
Yes. Jesus.
Tulisema tunajifunika mashuka wiki ngapi? Tatu. Wiki tatu? Nakwambia leo ni wiki ya ngapi?
Ya pili.
Leo hapa mimi nabii wa Mungu nimesimama juu ya hii madhabahu. Jumapili hapa madhabahuni kuna watu watasema kuna mtu kawa kichaa, kuna jirani kawa kichaa. Kila aliyekuwa anakutendea mambo mabaya, kuanzia leo naachia roho ya ukichaa ikae.
Power.
Angalia huyu dada ana umri wa miaka mingapi?
Na miaka 50 sasa hivi, na mbili.
Ana miaka 50, ana kovu hapa ambalo hajawahi kuliona. Na kovu ni la muda mrefu. Kovu sasa hivi lina miaka 19. 50 toa 19 ni ngapi? Kwa hiyo maana kwamba limewekwa akiwa na umri wa miaka 31. Na miaka 31 ni miaka ambayo uko katikati ya ubinti si binti, mbichi si mbichi, mng'avu si mng'avu, sura inang'ara si haing'ari, unang'ari-ng'ari. Yaani ni binti ambaye haueleweki, utazeeka. Yaani upo kama vile uko unaelekea mbinguni kwa Baba. Sasa sogea hapo. Weka mkono wako hapo. Weka hapo kwenye, simama. Weka kwenye hilo kovu hapo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kilichopandwa na kuzimu Mungu anakiondoa leo, hakitafanya kazi tena. Mamlaka hiyo, kwa kuwa Mungu mafunuo ulionipa ya kujifunika shuka ili ukadhihirishe ukuu wako, na ya kwamba Bwana, yeyote aliyefanywa jambo lolote akiwa amelala kitandani, aliyelogwa akiwa mtoto, aliyelogwa wakati wa majira ya usiku, aliyelogwa akiwa usingizini, kuanzia majira haya atakapojifunika shuka, uchawi wa namna yote uliokuwa umefanyika kwake hautafanya kazi tena katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Nenda na amani ya Kristo.
Mama nilimchukulia na shuka. Tukawa tuna nani yote na ile shuka langu. Nilipoenda kumpatia ajifunike, mama yangu mguu wake alikuwa hawezi sasa hata ile kutembea kabisa.
Alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Hawezi kabisa.
Akasema mimi napenda niende huko leo Jumapili, lakini siwezi. Mguu tena ndio ghafla tu umeninania hapa. Lakini alipojifunika lile shuka, akanambia mwanangu, nimelala usingizi mzuri kama wa mtoto.
Oh, Jesus.
Nikamwambia mama, endelea kujipaka na yale mafuta aliyokupa nabii. Akaendelea kupaka.
Baada ya mama kujifunika shuka ambalo mtoto wake alilalia hapa madhabahuni, leo ametoka nyumbani amekuja ibadani.
Amina.
Alikuwa hawezi kabisa kutembea hivi.
Alikuwa hawezi kabisa.
Hawezi.
Hawezi kabisa.
Anatambaa.
Anatambaa. Baada ya kujifunika shuka sasa hivi anatembea.
Nimeshangaa na amekuwa na afadhali.
Mama,
Yes.
sema Bwana Yesu, yaliyokuwa yameshindikana, kama mwanamke huyu
Bwana Yesu. Yaliyokuwa yameshindikana.
Kama mwanamke aliyekuwa anatambaa hawezi kusimama, baada ya kujifunika leo ametembea, amekuja ibadani.
aliyekuwa anatambaa hawezi kusimama, baada ya kujifunika shuka leo ametembea, amekuja ibadani. Na mimi kuanzia leo Bwana ananiinua, Bwana ananibariki, Bwana ananiponya katika jina la Yesu.
Na mimi kuanzia leo Bwana ananiinua, Bwana ananibariki, Bwana ananiponya katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Oh, Jesus.
Jesus.
Mama, hongera sana. Mungu ndani yangu umeweka mamlaka, nguvu na uwezo. Leo mwanamke huyu anaporejea nyumbani, kesho anapoamka, hatatembea na gongo la namna yoyote, bali atatembea yeye mwenyewe kwa miguu yake katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mama, leo ndo utalala sio kama mtoto mdogo. Leo utalala kama mchanga.
Jesus.
Unajua kuna mtoto mdogo alafu kuna mtoto mchanga. Leo huyu mama atalala kama mtoto mchanga. Leo nakupa malaika wanane wanakwenda kushughulikia mifupa yako katika
Yes. Jesus.
Amen.
Nenda na amani. Kesho unaamka mpya katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Mungu akubariki sana. Amina. Mungu akubariki sana.